Tan Business Channel Online Television ikitangaza kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Nimekuwa napata maswali mengi kutoka kwa wadau wakitaka kufahamu kiasi kidogo cha mtaji kinachotosha kuanzisha biashara. Kutosha au kutotosha kwa mtaji wa kuanzisha biashara hutegemea maamuzi unayofanya. Baadhi ya maamuzi huweza kuchangia mtaji kuwa mdogo na mengine yanaweza kusababisha mtaji kuwa mkubwa. Kipindi cha leo cha Dira ya Ujasiriamali nitaeleza mbinu za kuanzisha biashara ya vipodozi ukitumia mtaji mdogo. Kwanza ni muhimu kujikumbusha kuwa unapofanya makadirio ya mtaji kuna vigezo kama vinne hivi ambavyo ndio vinatumika. Kigezo cha kwanza ni gharama za kuanzisha biashara. Hizi ni gharama zile zote ambazo unalipa kabla biashara ya vipodozi haijaanza. Kwa hiyo kuna biashara mbalimbali kuna gharama mbalimbali ambazo unalipia na baadaye ndipo unapoweza kuanza biashara ya vipodozi. Kigezo cha pili ni gharama za kufanya biashara ya vipodozi. Hii maana yake ni kuwa unapoanza sasa kufanya biashara ya vipodozi, zile gharama zote ambazo unalipa wakati unafanya biashara ya vipodozi inakuwa ni sehemu ya mtaji. Kigezo cha tatu ni gharama za kununua vifaa vya biashara. Ni kuwa utakapoanzisha biashara, kama utatumia duka, lile duka linahitaji vifaa mbalimbali, makabati, meza, labda feni na kadhalika. Sasa hivi ndio vinaitwa vifaa vya kuendeshea biashara ya vipodozi. Kwa hiyo hiyo nayo inakuwa ni sehemu ya mtaji wa biashara. Na mwisho ni gharama zote zinazohusiana na kununua bidhaa za vipodozi. Sasa vile vipodozi utakuwa unanunua alafu baadaye unauzia wateja. Kwa hiyo zile gharama za kununua bidhaa za vipodozi inakuwa ni sehemu ya mtaji. Kwa hiyo sasa hivi vigezo vinne inabidi uwe makini sana wakati unafanya makisio au makadirio ya mtaji wa biashara. Sasa hebu tuangalie ni mbinu gani utatumia ili uweze kufanikiwa kupunguza ukubwa wa mtaji wa kuanzishia biashara ya vipodozi. Sasa zifuatazo ndio mbinu zenyewe ambazo nataka kukuelekeza. Namba moja ni kupunguza gharama za pango ya sehemu ambayo utafanya biashara ya vipodozi. Kwa wale ambao wanataka kufanya biashara za vipodozi kutumia nyumba za watu wengine au tunasema frame za watu wengine, kwa maana kwa inabidi kukodi. Sasa zile gharama za kukodi inabidi uwe makini kwa sababu zinaweza zikasababisha mtaji uwe mkubwa au mdogo. Kwa hiyo sasa aidha uchague sehemu ambapo kodi zake ziko chini, au kama ikiwezekana, kama una nafasi nyumbani kwako, basi fanya biashara kutoka nyumbani kwako ili upunguze gharama kwa ajili ya kulipia pango la sehemu ya biashara. Namba mbili ni gharama za kununua bidhaa za vipodozi. Hizi bidhaa za vipodozi unatakiwa kununua au ni kawaida utanunua kutoka kwa wale wauzaji wakubwa wa jumla wa vipodozi, kwa sababu wao wananunua moja kwa moja kutoka viwandani. Sasa kama inawezekana, usinunue vipodozi kutoka kwa wauzaji wa jumla wadogo wadogo, kwa sababu wao nao wananunua kutoka kwa wakubwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta bei zinaongezeka. Kwa hiyo jitahidi sana kununua bidhaa za vipodozi kutoka kwa maajenti labda wa biashara mbalimbali kubwa au viwandani moja kwa moja ili kupunguza hizi gharama. Kama unanunua kwa hao wadogo wadogo utapata bei kubwa, na hii inaweza ikasababisha mtaji ukawa ni mkubwa. Namba tatu ni kupunguza vifaa vya duka la vipodozi. Kama nilivyosema hapo awali, kama utakuwa unatumia duka ambapo utakuwa umepanga, sasa mle ndani kuna vitu vya kununua, kuna frame za kuwekea vipodozi vyako, kuna makabati ya vioo labda, kuna viti, Lakini mle ndani unaweza ukaweka mafeni ili wateja wako wasitoke jasho wakiwa ndani mle. Kwa hiyo vifaa mbalimbali. Sasa hapo inabidi uwe makini. Usifanye ufahari mkubwa ukataka kununua vitu vya bei kubwa na matokeo yake mtaji utakuwa mkubwa. Jaribu kununua vile vitu vya kawaida tu ili kusudi mtaji wa kuanzishia biashara uwe mdogo. Namba 4 ni kupunguza gharama za kusafirisha bidhaa za vipodozi. Unajua mara nyingi mahali unaponunua bidhaa za vipodozi na mahali penye duka lako panakuwa na kaumbali kidogo. Kwa hiyo inabidi ukodi magari, labda ni vipikapu au njia yoyote ya usafiri wa kuweza kusafirisha hizo bidhaa zako. Kwa hiyo sasa inabidi uwe makini. Kama utakuwa unanunua bidhaa kidogo kidogo, ina maana gharama za usafiri zitakuwa kubwa. Maana kila wakati utakuwa ukinunua kitu kidogo unalipia usafiri. Kwa hiyo kama inawezekana, jaribu kununua vitu vingi kidogo ili kusudi mambo ya usafiri gharama zisiwe kubwa kwa kurudia mara kwa mara. Sasa hilo ni jambo ambalo inabidi ulitafakari. Namba 5 ni gharama za kutangaza biashara. Kama tunavyojua, huwezi ukafanya biashara ukiwa kimya kimya. Biashara lazima itangazwe. Sasa kuna njia mbalimbali za kutangaza biashara. Kwa hiyo unaweza ukatangaza biashara yako kwa vipodozi kwa kutumia vitu kama televisheni au maredio. Sasa television na redio au magazeti inakuwa bei ni juu sana ya kutangaza. Kwa hiyo sasa inabidi uwe mwangalifu. Vinginevyo jaribu kutumia kama inawezekana, tumia mitandao ya jamii ambapo bei zake zinakuwa sio kubwa sana. Na unaweza pia ukatumia mabango ambayo pia bei inaweza ikawa sio kubwa sana, ingawa inaweza ikawa ni kubwa mara moja unapolipa, lakini kwa muda mrefu inakuwa sio bei kubwa. Kwa hiyo angalia uwezekano wa kupunguza gharama za matangazo ya biashara ya vipodozi. Njia nyingine ya kupunguza gharama za mtaji wa kuanzisha biashara ya vipodozi ni kufanya uamuzi kufanya biashara ya vipodozi kutumia internet. Hapo utakuwa umepunguza gharama nyingi sana. Kwa sababu haya mambo ya kusema kulipa kodi ya pango, sijui kununua, sijui mafanicha, sijui vifaa na vitu kama hivyo, vitapungua sana. Kwa hiyo na sasa hivi ndio mwelekeo mkubwa, fanya biashara ukitumia internet. Maana yake ni kuwa kama nyumbani kwako unaweka bidhaa za vipodozi nyumbani kwako, au unaweza ukawa na kasehemu kadogo labda ka store, lakini mambo yako yote unafanya kupitia kwenye internet. Sasa watu wakitaka hivyo vitu mnawasiliana, basi kwa hiyo unachukua usafiri, na inawezekana sio usafiri mkubwa, pengine hata ukatumia bajaji ukawapelekea wateja wako. Kwa hiyo unakuwa na kundi la wateja. Sasa hii ni utaratibu wa kufanya biashara ya internet ambao kuna somo lake ambao nitakuja kuwaelezea. Kwa hiyo jitahidi kufanya biashara yako ya vipodozi kutumia internet, utajikuta mtaji wako unaohitaji utakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo hizi ni njia 6 ambazo nafikiri ukiwa makini zinaweza kukusaidia kupunguza gharama za mtaji wa kuanzishia biashara ya vipodozi. Tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Dira ya Ujasiriamali, na kwenye kipindi cha leo nilikuwa naelezea mbinu za kuanzisha biashara ya vipodozi ukitumia mtaji mdogo. Naomba uendelee kuangalia video zetu za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Ukisubscribe hutazikosa hizi video. Kwa hiyo subscribe huduma zetu ili uweze kufanikiwa kuona video zetu za mambo ya ujasiriamali zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.